Unataka nikueleze mara ngapi kama usijiingize kwenye mahusiano? Unataka kunifedhehesha? Eh? Nimeshakukataza, sitaki, sitaki uingie kwenye mahusiano. Lakini uelewi, hichi kichwa chako naona hakiko sawa kabisa hiki.
Mama, mimi nampenda sana Salumini na niko tayari kuupoteza uhai wangu kwa ajili yake.
Mama, mimi nampenda sana Salumini.
Upo tayari kumpoteza mtoto wako wa pili kama ulivyompoteza mtoto wako wa kwanza?
Wewe maskini na mimi maskini, nani akipata shida atamsaidia mwenzie?
Ni kweli mimi ni maskini, lakini Mwenyezi Mungu amenibariki upendo na heshima, na ndio maana nimekuja hapa kuja kujitambulisha. Lengo na madhumuni ni muoe binti yako. Tafadhali naomba unikaribishe katika familia yako.
Koma! Mjinga mmoja we. Nataka mwanangu aolewe kidogo na mtu mwenye vijihela vyake, sio takataka kama wewe, mjinga usiokuwa na akili. Usinichulie. Toka nyumbani kwangu. Toka!
Unajua Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana. Kaja kaumba hisia, na kaja kaumba moyo, na kaja kaumba mapigo ya moyo. Laiti kama ungekuwa unajua kiasi gani mapigo yangu ya moyo yanavyokwenda mbio, basi leo usingetenganisha mimi na mwanao. Mina, nakupenda.
We! Unaenda wapi? Nikuone usogeze kwato zako pale. Labda uwe hujalala katika hili tumbo miezi 9. Mjinga nini? Unaenda wapi kule?
Laiti moyo wangu ungekuwa kioo, basi ningekuruhusu uje kuutazama na ukaona ni jinsi gani ninavyokupenda. Lakini kama huwezi kuona kilicho ndani ya moyo wangu, basi jitahidi, jitahidi angalau kuiangalia taswira ya sura yangu. Hivi huoni?
Hauhisi? Haujui ni kiasi gani mimi nakupenda?
Najua jinsi gani unavyonipenda na kunithamini na kunijali. Hata mimi pia furaha yangu ni wewe. Tatizo ni mama yako. Mina, mimi siwezi kuishi tena na wewe kwa sababu sijapata baraka za mama yako. Mina, mimi na wewe, penzi letu leo linavunjika.
Umeongea maneno makali, unaongea maneno ambayo siwezi kuyavumilia. Hivi anaenda kuolewa ni mama yangu, si mimi ndo ambaye naenda kuishi na wewe? Sawa sawa, kama umeamua, sawa kama umeamua kunisaliti, sawa kama umeamua kuvunja ahadi zetu, ila naomba utambue kitu kimoja: chochote kile ambacho kitaenda kunitokea mimi na ikawa sababu ya chanzo cha kifo changu, basi jua kuwa sababu ni wewe.
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja? Aliso shwari, ona hivi vioja kwangu ndo vimeja. Kutwa kukicha misilali, nawaza nini nifanye, bado najikuta dhaifu hali, yani hata pengine.
Mama, mapenzi ya kweli hayaingiliwi. Kidonda cha mapenzi kitapona, lakini abadan kovu haliwezi kufutika. Na mapenzi ni ugonjwa wa kimataifa. Kokote unapokwenda unayakuta, iwe nyumbani, iwe shule, iwe sehemu yoyote ile. Na mtoto anapofika umri wa miaka 18 usimwingilie kwenye maamuzi yake, kwa sababu ashakuwa mtu mzima. Na sisi binadamu tunaweza kuwalinda wanyama, lakini si binadamu. Salmin, Salmin.
Mimi na Salmini tuna ndoto hapa unapotuona, na hatujai hata siku moja kufanya tendo la zinaa. Ninaheshimu usichana wangu, siko tayari kukufedhehesha mama yangu, ila furaha yangu ni kumuona Salmini ni mtu mwenye amani, ndipo na mimi nitapata furaha ya moyo wangu.
Mama, tazama taswira za macho yao zinavyoonyesha ishara ya upendo kwao. Ni kiasi gani wanapendana. Wewe ndio umekuwa kikwazo cha mahusiano yao, na wewe pia ndio umekosesha amani. Wewe nimekuwa ni mtu ambaye wa kulialia tu kila wakati, na bado tu hujakoma, unahitaji kumpoteza binti yako mwingine. Mama, unawakosea watoto wako. Neema, Salmin, na wewe si kitu kimoja tu. Hamkatazi kupendana, lakini akili zenu ziwekezeni kwenye masomo ili muweze kutimiza ndoto zenu. Zinaa sio kitu kizuri. Kwanza tunamkosea Mwenyezi Mungu. Sisi ni watoto wa Kiislamu. Mama, nadhani sasa unajutia katika maisha yako. Sawa. Japokuwa mimi ni mtu ambaye wakulialia kila wakati, nashukuru kwa kunipa pigo kubwa katika maisha yangu. Asante sana mama.
Sasa imetengwa, sielewi uzuri wangu umelengwa, sielewi busara zangu sijapendwa, sielewi ina maana kwenu nimetendwa, maana malengo yangu kwako ni takataka, umeniacha mwenzangu nanitia mashaka, au kwetu masikini kipato ukuridhia, ndo maana ukanipiga chini, moyo umebaki unaumia. Au kwetu masikini kipato ukuridhia, ndo maana ukanipiga chini, moyo umebaki unaumia.